Instagram ni moja ya mtandao mkubwa sana wa kijamii ambao watu wengi hushiriki katika kupost mambo yao, kazi zao, biashara, mawasiliano, enjoyment and stuff like that. Na endapo utahitaji kumtafuta mtu katika akaunti yake ya Insta, ni lazima ujue ni jina gani analolitumia and then searching inafuata, sio? Ila sometime inakuja challenge ya kwamba unaweza kuona akaunti kibao kwa jina moja na kushindwa kutambua ni ipi akaunti husika na ni sahihi kwa mtu ambaye unataka aidha kumfollow, kumDM ama just kuangalia vitu ambavyo amevipost. Ila uwepo wa blue tick ndio ukafanya kuwapa urahisi watu na kujiridhisha kuwa this account that I want na sio kung'ang'aa sharubu mtandaoni. Lakini ndani ya hiyo hiyo Instagram imekuja habari mpya kutoka kwa Bwana Mark Zuckerberg ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana toka Amerika na ni mjasiriamali wa mitandao kama Facebook, Instagram and so, na ni CEO wa Meta Platform, kuwa watumiaji wote wa Instagram kuanza kulipa dola 11.99 za Kimarekani ambazo ni sawa na Tanzania shilling 27,000 kwa mwezi, na kwa yoyote ambaye atahitaji ama kuendelea nayo huduma ya Meta Verified ambayo ni ile blue tick ya kuonesha official account yako, basi atalipia hicho kiasi. So kwa ambaye anatumia tovuti atapay 27,000 kwa mwezi, na kwa wale wa iPhone watapay dola 14.99 ambayo ni sawa na Tanzania shilling 34,000. But huduma hii itaanza rasmi next week kwa nchi kama Australia and New Zealand, na nchi nyingine zitafuata. You got me? So hapa ndo utajua ujui kama utalipa ama utapata follower mmoja. See you next time, Sonline na Jayara with my unique voice on MiniTalk TZ.